Usiku wa kuamkia leo katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wameangusha show kali sana, Rayvanny, G Nako pamoja na wengine, na yeye ndo alikuwa ni headliner. Kama ambavyo unafahamu, Diamond amekuwa mara nyingi sana akieleza kujivunia kuwatoa wasanii mbalimbali katika lebo yake ambao hata ambao hawapo sasa hivi katika lebo yake, kwa mfano Harmonize, Rayvanny pamoja na Rich Mavoko. Sasa amekiongea hicho jana pia hivi.
Niliwaomba dhamana nikasema mkiniunga mkono na mimi sitakuja peke yangu, nitahakikisha nawashika mkono watu mbalimbali. Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D-Voice sana. Mmeniunga mkono toka na toka Tandale huko, yaani kipindi kile hata nikijitazama kijuso, lakini kidogo unajua vinema vikikutembea tembea unakuwa kama unatumia vinamna gani kidogo, kasura kidogo kanaanza kujipata pata. Kuna kipindi nikakaa kaona kama nachia madevu, nikiachia madevu nakuwa nimekaa kama haujui.
Kauli hiyo ya kujirudia rudia inaonekana kwamba imemchosha Harmonize, ambaye kupitia Insta story ame screenshot hii video tuliyoiweka, halafu akawa ameandika hivi: nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo kweli, asante. Akaweka emoji ya kushukuru. Ila inachosha nakaribia kujuta, akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo sasa maana ya hiki ambacho Harmonize amekiandika ni kwamba imefika wakati ambao sasa nahisi kwamba kauli ya Diamond kila siku kusema hivyo, japokuwa kwamba ni kweli, lakini it's too much, na anaona sasa kama vile imemchosha na vile vile anakaribia kujuta hata kusaidiwa na Diamond sasa, kwa sababu ni kama vile anasemwa siku zote. Nadhani hiki alichokiandika Harmonize ni sahihi, au je Diamond ambavyo amekuwa akisema anakosea na kwamba inachosha sasa? Lakini unakumbuka kipindi ambacho wamekutana katika iftari ya Ikulu wakapiga picha na nini, watu walikuwa excited sana kusema kwamba tayari hawa watu watakuwa pamoja sasa hivi, it's all good na nini, unajua. Lakini sisi ni miongoni mwa watu ambao tulisema no, wait a minute, kwa sababu sio rahisi hawa watu wakaja kuelewana kirahisi, kwa sababu nyingi sana tulizieleza, ikiwemo pia kwamba mzizi wa jambo lao, kwamba hiyo ilikuwa tu ni kwa sababu ni heshima ya rais kawaalika, lazima waoneshe umoja, lakini baada ya hapo mwendelezo wake je, utakuwa hivyo? Nadhani sasa mmeanza kuelewa kwamba ni ngumu kwa sababu ya mengi ambayo yametokea, kwamba siku zote Harmonize na Diamond wataendelea kuwa hivi, kwamba kuwa na ushikaji tena sio kitu kitakachokuwa rahisi. Kama hivi sasa kauli ambayo Diamond amekuwa akielezea yeye kama of course ni wasaidia, niliwatoa, tulishikana mkono, lakini inaonekana kama vile ni kauli ambayo Harmonize kwa sasa amechoka kuisikia. Hebu niambie katika comment mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii reaction ya Harmonize.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania, it's the buzz.